Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana mkutano zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole. Juma Lokole ameamua kujitokeza kwenye peji moja hapa ambayo imeweza kumposti huyu mpenzi wa Hamisa Mobetto akipostiwa kiatu chake, hiyo Gucci, hiyo sio, hii ni sendo hii tunaita. Wakisema kwamba mara mguu umepauka kama Mwijaku, lakini watu wengine wakisema kwamba jamani, mbona hiyo sendo imeachia nyuzi nyuzi. Kwa hiyo Hamisa Mobetto hajui kumvalisha mwanaume, kumpangilia jinsi ya kuvaa. Lakini timu Hamisa akasema kwamba hapana bana, Hamisa msimsingizie kwa sababu Hamisa hajaanza kukaa na huyu mwanaume official, ila sasa hivi anakuwa anakutana tu kama ni hotelini ile one night stand, lakini siku ambapo Hamisa ataanza kukaa naye ndo akiwa anavaa hivi mkosoe. Lakini sasa Juma Lokole bana, kitu ambacho yeye anakisisitiza na kukisema ni kwamba hawa watu hawana penzi lolote. Hawa watu hawana penzi lolote. Manake anachokisema Juma Lokole ni kwamba huyu Kevin katoa pesa ili afanyiwe promotion aweze kutangazwa, yani manake ajulikane, awe maarufu. Lakini kusema kwamba eti mara Hamisa Mobetto ana mwanaume, amepata mwanaume ambaye ni wa maana na pesa, hapana. Ni mchongo. Hamisa kalipwa pesa, amelipwa pesa ila mtrendishe na baadaye watakuja waachane. Huyo ni Juma Lokole jamani, anatoa za ndani kabisa. Juma Lokole yeye amekuja baada ya huyu hapa kwa ameposti ujumbe na kusema kwamba shemeji jamani, hizo news za Gucci za nini jamani, ila Hamisa kumvalisha bwana ni kazi, niko huku. Huyu hapa Juma Lokole akaja kusemaje? Niko pale nimekaa, akaweka emoji ya kucheka. Dada yenu kalipwa huyo, anataka kujulikana. Hamisa amelipwa pesa kumfanya huyu mwanaume aweze kujulikana, lakini sio kwamba eti ni wapenzi. Na hii comment ya hivi kama Juma Lokole niliweza kuiona kwa Mange Kimambi. Kuna dada moja alisema kwamba jamani, huyu mwanaume katoa pesa, yani hapa ni kiki tu. Yeye alichokifanya, alisema kwamba Hamisa Mobetto ndo katoa pesa ili Hamisa aweze kupata thamani ya kupata madili mengi zaidi, kwamba sasa hivi yupo na mwanaume, unajua. Kwa hiyo wanasema kwamba Hamisa hana mahusiano yoyote na huyo mwanaume, ila ni kiki tu za kijinga. Baada ya hapo watakuja waachane na mwanaume atakuja singizie sababu ya kufanya achane na Hamisa ni Harmonize, kwa sababu Harmonize pia inaonekana kwenye mchongo huu yupo. Ndio maana Harmonize anakuwa anaandika maneno ya kuonyesha kama vile anamtaka Hamisa, mara anamweka wallpaper. Kwa hiyo wanasema kama ni mchongo ambao umesukwa na Mange Kimambi, anaujua mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakuna ndoa, hakuna mke, hakuna nini, hakuna mme, ni maneno ya watu. Kwa hiyo Juma Lokole pia nakwambia mwanaume katoa pesa ili aweze kufanya promotion ajulikane, kwa sababu alikuwa hana umaarufu wowote. Kama Juma Lokole mnajichekesha, mnajitekenya na kucheka wenyewe. Sisi tunasemaje? Ndoa tunayo. Huu mwaka lazima mtaleta maji uma. Najua mnaumia kweli kweli, ila pole Juma Lokole. Wanasema kwamba Juma, Juma, Juma tunakuita mara mbili. Juma nakwambiaje? Kama unafikiria Hamisa anaweza kutengeneza kiki ya kijinga kiasi hiki, basi sahau. Sasa hivi Hamisa ameshakuwa mtu mzima. Haya mambo ya kiki za kijinga hana. Tunachosubiria sisi ni ndoa tu. Hayo mengine mtabaki mnaongea nyewe wenyewe, lakini ukweli ni kwamba ndoa tunahitaji na tunahitaji kweli kweli. Wasi kwamba hakika leo umeongea kitu Juma Lokole. Yaani mimi mwenyewe nakuwa nahisi hivyo. Mwanaume kwa sababu muda mwingi anapenda sana mashofu, anapenda sana kuongelewa, anapendwa aonekane mtandaoni. Huyu mwanaume atakuja kuwa kama vile Msizwa. Kwa hiyo watu na yaani mfano mwingine ambao mara nyingi sana watu wanakuwa wanawaijia ni Msizwa, kwa sababu yeye anakuambia kipindi kile ambacho anaanza kukutana na Msizwa, Msizwa alikuwa sio mtu wa mitandao. Kwanza alikuwa anaichukia mitandao kabisa, alikuwa hapendi mambo ya kwa mtandaoni, lakini baada ya kumpata tu akawa anashinda DMs, anatafuta wanawake, anafanya nini, anatongoza nini, mwisho wa siku Esma anakuambia alichoka tabia zile, akaona kwamba huyu mwanaume ni kama vile bado hajajielewa, bado akili yake haipo sawa. Huyu anasema kwamba Juma Lokole unajipa pressure bure baba. Mtulia, punguza mdomo mdomo. Esma mbona yeye anakaa na mwanaume ambaye anamlea kibenteni, hata umsemi. Wivu tu umekujaa mpuzi wewe. Unashindwa kuzungumzia maisha yako, kuzungumzia maisha ya ndugu zako na akina Esma ambao wanaolewa kila kukicha.
Unakuja kumzungumzia mwanamke ambaye aishagawaacha akaamua kuondoka zake, amewachia familia yenu. Mlisema ukoo umejaa, sasa mnamfuatilia wa nini? Kwamba ukoo kama umejaa basi inatakiwa mwanamke mmwache aishi maisha yake, aishi maisha yake kabisa. Kwa hiyo wenye chuki, wenye roho mbaya, mwacheni basi, acheni kumsema huyu mwanaume. Basi kwamba Hamisa anawapa presha sana Wasafi yote. Najua mnateseka sana. Mlijua ataendelea kubaki hivyo hivyo, atazalilika maisha yake yote. Lakini Mungu jamani, siku zote tunawaambiaga huwa halali. Mungu akilala basi ujue wewe maisha yako yameishia hapo. Ila Mungu ukimuomba kwa nia thabiti basi utafanikiwa. Hamisa Mobetto, Mungu wako ni mkali mno, anazidi kuombua wale watu wote walikuwa na kucheka. Mungu ni mwema. Wasema kwa hiyo Juma Lokole unataka kutuambia huyu mwanaume ni kike tu, hamna chochote. Na pesa zote zile ambazo anapeleka kwa mama mkwe ni za mchongo, mwisho wa siku anazirudisha. Basi leo ndo limejua kitu, wa Tanzania tujifunze. Lakini pia usiamini moja kwa moja kitu ambacho kimeandikwa na Juma Lokole, kwa sababu si mara moja tu Juma anaweza kakosoa akafanya nini, lakini mwisho wa siku ikaja kuonekana ni ukweli. Kumbe dada yetu anaolewa kweli kweli, dada yetu amepata mwanaume wa kweli. Kwa hiyo tuacheni kuamini maneno ambayo yanaandikwa kwa mitandao ya kijamii. Kikubwa amini kile kitu ambacho unakiona, kwamba mimi ninachokiona ni Hamisa yuko na ule mwanaume, basi inatosha. Haina haja kuanza kutafuta kujiaminisha kwa watu wengine ambao ni wambea wa Instagram. Wakati macho yako pia yanaona kwamba Hamisa sasa hivi yupo na mwanaume, na mwanaume yule ndo huyo ambaye wanaonekana kila mahali wapo wote. Amini wanakuwa ni wapenzi kweli kweli. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sema, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe kama kingine unagusa mara moja, maana yake tunakumbuka kabisa kupata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutoka madai endapo Jack Bless kwa taarifa na updates za kutosha daily. See you once to see me again endapo Jah akitoa ruksa tena ya kukutana mwanafamilia wa Together Online. Ciao.